Yes, bana, ukitaja wasanii ambao kidogo wanakuwa shida kuelewana na mashabiki when it comes to a point ambapo anakuwa anarekebisha kutokana na kile ambacho amekisema, basi Wizkid amekuwa very stubborn, na hii ni kutokana na nature yake ya kwamba kile ambacho anakiamini anastick katika msimamo wake na kukiaminia hicho tu ambacho amekisema na si otherwise, kutokana na kile ambacho anakielewa ama anauelewa nacho. So Wizkid bwana ameendelea ku break the internet huko nchini Nigeria pamoja na nchi zingine za West Africa kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea nayo, ambayo ni majibizano baina yake yeye pamoja na mashabiki wa muziki huko nchini Nigeria. So what's up kuhusiana na hilo, niko hapa kujuza na kukupa story nzima, lakini pia cha kufanya endelea kustick around na mimi hapa hapa kwa kusubscribe hapo chini ili ujihakikishia kwamba pale ambapo tunaachia videos kali kama hizi unahakikisha kwamba unakuwepo na haukosi kabisa. So story hii bwana inamhusu Wizkid ambaye siku chache zilizopita kupitia Instagram yake, kupitia Insta stories ambazo alipost Insta story kama 7 hivi, alizungumzia juu ya ujio wake mzima, ujio wa albamu yake mpya ambayo itaitwa Morayo. Lakini alizungumzia pia kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa surprised ya kwamba hataimba muziki wa Afrobeat tu, ataimba muziki mingi ambayo itakuwa ni kama fusion ya muziki mbalimbali, ambapo yeye anajinasibu kwamba ana uwezo wa kufanya hivyo na kwenye albamu hii tutegemea ladha kama hiyo. Lakini pia aliwaonya wale mashabiki ambao hawataki kumsikia Wizkid, akatolea mfano Wizkid wa Pakurumo kipindi hicho miaka kama 10 na iliyopita, basi hawatompenda kwenye hii kwa sababu hii ameswitch na amekuwa Wizkid different kabisa. So mashabiki wengi wamekuja kumshambulia na kumwambia kwamba haipi respect ya Afrobeat, na hii ni baada ya Wizkid kusema kwamba yeye asitajwe katika wasanii wanaotajwa kwenye Afrobeat, kwamba yeye sio msanii wa Afrobeat, yeye ni artist tu ambaye anaimba chochote ambacho anajisikia, ambacho amekifeel. So baada ya maneno kuwa mengi kwamba Wizkid ni disrespectful, haheshimu Fela Kuti, haheshimu nani, hajali muziki ambao umemtoa umempeleka huko ambako amefika sasa hivi na umempa mafanikio na vitu vingine kama hivyo, Wizkid bwana amekuja kuijibu hii kupitia Insta story yake, ambapo aliandika wakala mrefu kidogo, ambapo in short naweza nikakupatia ni kwamba Wizkid kwamba amewatukana wapumbavu hawa watu ambao amekuwa akimshambulia juu ya yeye kujidistance na muziki wa Afrobeat. Na hapa amezungumza mambo kadhaa, ambapo amezungumza swala zima la kwamba yeye sio msanii wa Afrobeat, lakini yeye ni msanii ambaye ni versatile, anaweza akafanya kitu chochote ama anaweza akafanya aina ya muziki wowote ambayo yeye binafsi anaufeel na sio kupangiwa na mtu mwingine yoyote, kwa sababu yeye kama artist yuko huru kufanya chochote ambacho kile anachojisikia. Lakini pia Wizkid amewashauri hao wote ambao wanamtukana ya kwamba wajaribu kupanda hata ndege au sio, waende nchi za mbali wakajifunze jinsi ambavyo muziki una operate, kwa sababu wengi wapo tu nchini Nigeria hawajui kinachoendelea. So anawashauri wapande ndege waende sehemu za mbali wakajifunze. Lakini pia hajaishia hapo, amewaambia kwamba unaweza ukachukua simu yako ukagoogle jinsi ambavyo muziki unaendelea, au sio, ukajaribu kugoogle na kujua information nyingi zinazohusiana na swala zima la muziki, kwa sababu ukaa muda mrefu sehemu moja inaweza kukuletea shida na ukawa mpuuzi, usijue vitu vingi kama hivyo ambavyo Wizkid anavifanya. So mambo yamekuwa mengi hapa, lakini pia Wizkid amesema kwamba yeye sio msanii wa point ambayo nataka kuiweka hapa Wizkid ni kwamba yeye sio mwanamuziki kutokea Afrika, au sio, ambaye anaimba Afrobeat, lakini yeye ni msanii kutokea Afrika ambaye anaimba aina ya muziki yote fusion, kwa maana ya kwamba R&B ama vyovyote. So ana criticize hapa kwamba nyinyi mnataka kwamba kila msanii ambaye anatokea Nigeria basi awe anatambulika kama msanii wa Afrobeat, kitu ambacho sio kweli. Akatolea mfano kwamba let's say labda Marekani kuna wasanii wanaimba muziki mingi sana, so does it mean kwamba kila msanii anayetokea Marekani tumwambie kwamba ni tuseme kwamba anaimba rap, kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu watu wanapiga R&B, wanapiga jazz, wanapiga country na vitu vingine. So Wizkid hiyo ameikataa kabisa na amesema kwamba wale ambao wanadhani yeye bana ni msanii wa Afrobeat, hilo swala walisahau, kwa sababu yeye sio msanii wa Afrobeat, lakini pia yeye hajawa bound ama hajapewa mipaka ya kufanya muziki wake, so atafanya fusion. Lakini pia ametujuza kwamba ujio wa albamu yake hii mpya, au sio, yeye atajitoa kabisa katika masuala mazima ya usanii wa Afrobeat, kwa sababu ameimba fusion za muziki mbalimbali, jambo ambalo amewaonya wale ambao hawatotaka kumsikia Wizkid basi hata wasijaribu kuisogea albamu yake, na hii ni kwa sababu ya kwamba yani hana jambo lolote ile ambalo anaweza akalifanya kutokana na kwamba yeye ameshaamua alichoamua. So kwenye maoni yao yeye hana msaada wowote, na pia amesema ya kwamba hawaogopi usiwe hawaogopi kwamba anaweza akamfanya chochote. So yeye ameendelea ku stick around na msimamo wake ya kwamba atafanya aina muziki ambao anaupenda, lakini pia wasimpangie au wasimuamulie, kwa sababu yeye ni maamuzi yake na yeye atajiita vile ambavyo anataka. So that's sababu kuhusiana na Wizkid kuikataa Afrobeat na kusema kwamba yeye sio msanii wa Afrobeat tu, ni msanii wa fusion ya muziki wowote ambao yeye binafsi anaufeel kama msanii, na of course yuko versatile, so yuko huru kufanya aina yote ya muziki ambao anaupenda.
So hiyo ni update kumhusu Wizkid kutoka nchini Nigeria kuupaisha mziki wa Afrobeat huko alikofika, lakini sasa hivi anaukataa. Endelea kustick na mimi hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa. Mimi ni Southboy, hakikisha umesubscribe, hakikisha umelike, lakini pia dondosha comment yako juu ya haya ambayo tumeyadiscuss. Lakini kama umepitwa, pitia katika channel yetu, kuna videos kibao sana ambayo unaweza ukayapata hapo ya burudani. Until next time, this is Southboy. Thank you so much.